بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Kosa nambari 2, aljulusu fil masjidi kabla adai tahiyati lmasjidi, kuingia msikitini na kukaa kabla ya kuswali rakaa mbili za tahiyati lmasjidi. Kuna watu wanaingia msikitini baada ya kutawadha pale, anakimbilia msahafu wake, anakaa chini, anasoma Qur'an, ni ibada. Anaingia anakaa chini, analeta adhkari, ni ibada. Lakini hayo sio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, unapoingia ndani ya msikiti, kabla kulli shay, kabla haujafanya chochote, watakiwa uswali rakaa mbili kwanza, zile zinaitwa tahiyatul masjidi. Na wengine wanayafanya makosa ndani ya siku ya Ijumaa, kaingia khatibu yuko hapa, adhana inaendelea ya pili, anaingia anasimama kwanza, anaisubiri ile adhana imalizike. Baada ya kumalizika, ima akae ama ndio aswali rakaa mbili. Haya ni makosa. Ile adhana na zile rakaa mbili, rakaa mbili ni lazima, ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii adhana ya pili hapa yaumul jumaa ni sunna ya jamaa, hii ni sunna. Kwa hiyo kati ya faradhi au wajib na sunna, nini unakitanguliza? Ni wajib. Lakini mtu unamkuta anasimama mpaka adhana imemalizika, ndio Allahu akbar. Swali kwanza, ndivyo unavyotakiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fakad thabata fil hadith, imethibiti katika hadith, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukia amesema, idha dakhala ahadukumul masjida, pindi anapoingia mmoja wenu msikitini, faliyarka rak'ataini, na aswali rakaa mbili, kabla an yajlisa, kabla hajakaa msikitini. Kwa hiyo ukiingia swali rakaa mbili. Hadithi imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 444, Muslim kaipokea kwa nambari 714. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, fala yajlis, asikae mtu huyo, hata yusallia rakaataini, mpaka aswali rakaa mbili. Hadithi pia imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 1163. Kosa hili wengi tunalifanya, na kosa hili tunalifanya vipi? Wakati mwingine yawezekana akaja mtu mapema sana msikitini, lakini asiingie ndani ya msikiti, akakaa pale sehemu ya kutawadhia pale, akatawadha. Baada ya kumaliza kutawadha, akakaa akaanza kutia stori pale, alikwenda akarudi, za dunia tu, amekwenda akarudi, mpaka swala inakimiwa, anatoka pale anaingia msikitini, anaungana na swala. Faida yako ya kuja msikitini mapema ni ipi sasa? Na kuna wengine hata hawashtuki kabisa, Sheikh, swala ishaanza kabisa, lakini wao bado wanaulizana stori zao za kazini huko, mpaka inafikia mahala rakaa moja inapita, kisha wale watu ndo wanaingia. Huu ni mtihani ambao tunaowafanya Tunaofanya ndugu yangu katika imani. Kwa hiyo lazima tuweni makini katika masala haya.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.